Ukiwaangalia utaona ni mtu wa kawaida, ana pesa za kumwaga, lakini anamtafuta Mungu kwa namna ya ajabu sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yuko baba mmoja alikuwa ni mzee wa kanisa pale kwenye lile kanisa. Ni injinia, ana kampuni lake. Mwingine anakuja usiku kwenye maombi, yale maombi ya masaa 24, anasubiri simu za watu ano. Tunakutana anasubiri, anasema yani na usingizi sijalala, nilikuwa naombea watu. Ukiangalia mali alizo nazo utasema Mungu wangu, huyo ndio wa kufanya vishughuli huko. Lakini kwetu huko eti mtu aliyekosa kazi ndio anataka akahubiri Injili. Sasa wewe si una shughuli yote, si aheri ukahubiri Injili? Nani alikwambia Mungu anahitaji watu waliochoka huko? Anataka wachapa kazi, anataka watu na maprofessional yao, anataka na madigiri yao yaje kanisani. Yale maelimu yale yanayofanyika huko maofisini huko ndio yafanyike ndani ya kanisa. Bwana asifiwe. Unakuta mtu kwenye ofisi yake, yani mambo yako organized. Ukija kanisani ni shagala bagala, hiki kinaenda huku, hiki kinaenda huku. Wanahitajika watu wa kumshika mkono mzee ambao vichwa vimekwenda shule. Bwana asifiwe. Ndivyo jinsi ya kumtumikia Mungu tuliye naye, na ndicho kitu ambacho nimependa kukifundisha zaidi. Kujifanya urafiki, jinsi ya kujifanya urafiki na Mungu kutokana na vitu tulivyovipata hapa duniani. Kila mtu ana kitu alichokipata hapa duniani. Sasa hicho ulicho nacho unakifanyaje kikufanye uwe rafiki wa Mungu? Yaani hicho hicho badala kikutenge na Mungu, kifanye uwe rafiki wa Mungu. Unaona? Yaani ni kitu umekipatia hapa hapa duniani, lakini kisikuondoe mbali na Mungu. Maana wengine wamepata kazi, kazi zimewatenga na Mungu. Wengine wamepata majumba, majumba yamewatenga na Mungu. Wengine wamepata matatizo, matatizo yamewatenga na Mungu. Sasa tumia hicho ulicho nacho kikusogeze karibu na Mungu. Haijalishi ni dhiki mbaya kiasi gani. Labda unapita kwenye madeni magumu, hebu jaribu ili kusababisha ukae karibu na Mungu. Mafanikio ya kusababisha ukae karibu na Mungu. Bwana asifiwe. Inawezekana. Sio kwa sababu unapita kwenye majaribu ndio utoke. Mimi nakumbuka vipindi ambavyo nilikuwa napita kwenye majaribu makali sana, ndipo nilikuwa naona maono makubwa sana. Yaani ndipo Mungu, kwani kitabu cha Ufunuo kiliandikiwa wapi? Patmo. Ni jiji gani hilo? Patmo. Yaani ni ukame, njaa. Yohana alikuwa amebaki mifupa mitupu. Mafunuo yanakuja tu ta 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 ta. Inatakiwa wakati umesongwa na madeni kila kona, ndipo Mungu aanze kukufunulia mafunuo. Mwingine anasema hata kusoma Biblia nashindwa. Majaribu ya kusababishe umuone Mungu zaidi. Paulo anasema nimepewa mjumbe wa shetani anipige ili nisije nikajiona mimi niko juu sana. Huyu mjumbe wa shetani ananisaidia kuwa mnyenyekevu, kuendelea kupokea mafunuo. Kuna wakati Mungu anaweza akakutumia mpaka ukajiona wewe ni kamungu kadogo hapa duniani. Si unakuta mtu anaanza kutoa matamshi ya ajabu ajabu, tunaona huyu ameshaanza kuelekea mahali kwingine. Ni lazima majaribu unayoyapata yakusogeze karibu na Mungu. Chochote unachokipata kikufanye uwe rafiki zaidi wa Mungu. Bwana asifiwe. Uwe mbunifu katika mazingira yoyote ulio nayo, injili ionekane. Bwana asifiwe. Geuza mazingira yoyote ulio nayo kwamba ni fursa ya kumtumikia Mungu. Usije ukasema kwa sababu na hiki na hiki. Usifikiri utumishi wa Mungu ni kusimama tu hapa madhabahuni kuendelea kuhubiri. Hapana. Mazingira yoyote ulio nayo, Pesa yoyote, kama una pesa sana, hizo pesa zitumie kwa ajili ya kujifanyia urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna yule bibi yetu yule amekaa muda mrefu sana maisha. Nilikuwa nashangaa Kwa nini huyu amekaa muda umri mrefu, watoto wanaondoka, yeye anadunda tu? Alifanyia surprise moja jana wakati tunaongea, najua siju, nimemkuta amekaa, lakini kitu alichoniwekea hapa mkononi nikasema, Mungu, sasa nimegundua kwa nini umemwacha huyu mzee bado aishi. Kwa nini namsalimia hivi, tunakuta kuna kiburungutu nimekishika hapa mkononi, nikazee kamekaa hapo. Nikasema sasa nimejua kwa nini umemwacha. Anajua kuwekeza mbinguni. Bwana asifiwe. Anajua, amesikia nimetoka Marekani. Si angesema sasa nisubiri zawadi za Marekani ziko wapi? Ndio lingekuwa swali la kwanza. Lakini yeye ndio kwanza akasema hebu nijiunganishe na upako wa Marekani. Aliweka kitu ya hatari hapa mkononi. Nikasema Mungu, ndio maana una watu wako hapa duniani, na acha aendelee kuishi hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jitahidi katika vitu ulivyo navyo kujiwekea urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Kuna nafanyaga mambo kiasi kwamba nikiishiwa na, yani sihitaji hata kuomba kwa mzigo. Unacheka, tunaanza kukumbuka, hiki nilitoa pale, hiki nilifanya hivi, hiki nilifanya. Yani ndani ya moyo tunajisikia tu kwamba hii Mungu hawezi hata kupitiwa. Ni lazima afuatilie. Bwana asifiwe. Lakini unakuta mwingine anaomba, anakumbuka jinsi ambavyo hajatoa mafungu ya 10, jinsi ambavyo aliweka nadhiri hajazitimiza, jinsi yani anaomba mpaka unaona sasa, hapa kweli Mungu atanikumbuka kwa hizi mistake nilizozifanya huko. Lakini kuna wakati umefanya mambo kwa Mungu kiasi kwamba hata uhitaji hata kukemea, hata kuomba sana, unajua Mungu. Hebu fikiria Kornelio. Mpaka jamaa yuko amefunga na maombi kule na kurupushwa. Anaambia nenda mwambie Kornelio. Nenda kwa Kornelio ya kwamba maombi yako na sadaka zako nimezikumbuka. Bwana asifiwe. Mfanye Mungu kuwa rafiki yako katika kila eneo. Hakikisha umemuingiza Mungu wako. Uwe ofisini, kazini, wajue kabisa Yesu anatukuzwa kupitia wewe. Hata siku mambo ya aibu yakikupata, Yesu atajua hii sio aibu ya huyu, ni aibu yangu. Bwana asifiwe. Yesu ajivunie, sio umeakoroga mavitu huko mpaka umemsahau na Yesu, yatakupata mwenyewe. Mara nyingi unapompeleka Yesu kila eneo lilopo, adui anapokushambulia hashambuliwi wewe, anamshambulia Yesu uliye naye. Na usifanye mchezo ukimgusa Yesu. Bwana asifiwe. Luka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Luka 16 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Anasema tena aliwaambia wanafunzi wake, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyekuwa na wakili wake. Huyu alishtakiwa kwa kuwa anatapanya mali zake. Akamwita akamwambia, ni habari gani hii ninayoisikia juu yako? Toa hesabu ya uwakili wako, kwa kuwa huwezi tena kuwa wakili. Bwana asifiwe. Huyu alikuwa ni kama muhasibu hivi. Anasimamia mali za tajiri, lakini ikaonekana kwamba ameharibu mambo. Akamwambia, muda wako umekwisha hapa kazini, andaa mahesabu yako uondoke. Ona huyu jamaa alivyoanza kupiga mahesabu. Kama jinsi hapa duniani tulivyo. Nasema hata uweje, ipo siku faili lako litafungwa. Sasa hapo ndipo ujiulize, hivi baada ya kutoka hapa duniani, huko ninakoelekea kuna maisha mengine au ndio the end? Lakini Biblia inatuambia yako maisha marefu kuliko tunayoyaishi hapa duniani. Hapa duniani tunakaa kama watu wa kuajiriwa tu. Ndio Yesu anatoa mfano wa huyu jamaa aliyeajiriwa na amelikoroga, alafu anaambiwa kazi mwisho. Bwana asifiwe. Inatakiwa siku unapoambiwa ishu za dunia zimekwisha, uongee kama Paulo.
Bwana asifiwe. Anasema kuishi bado Kristo atatukuzwa, nikifa naingiza faida. Yaani ndio naenda kupokea cheki yangu. Bwana asifiwe. Ndio mshahara wangu unatoka. Usikae hapa duniani ukisema ona nimefanya hivi hata wanitambui. Mshahara huko mbinguni aisee. Hapa duniani ni shughuli. Bwana asifiwe. Kazi hapa duniani. Alafu malipo yetu, ile taji iko mbinguni. Muulize Petro ambaye aliambiwa duniani mara 100, alikuwa na magari mangapi? Mbinguni uzima wa milele. Muulize maisha ya Petro ambaye alisema nimeuza vyote hivi. Nitapata nini kwa? Akamwambia usiwe na wasiwasi. Hapa hapa mara 100, mbinguni uzima wa milele. Alisota, alikwenda huku na kule, lakini alifanya lile kusudi ambalo Mungu amemuitia. Bwana asifiwe. Kila mtu duniani ana kusudi. Usitake uwe kama fulani. Yule fulani ndio yuko vile. Mungu amemuitia vile, na atatoa hesabu kulingana na alivyoitwa. Bwana asifiwe. Kama umeitwa wewe kuwa mwinjilisti wa nyumba kwa nyumba, piga kazi hiyo. Kama wewe ni wa makusanyiko makubwa, piga kazi hiyo. Wewe usijione duni sana kwa sababu uko namna hiyo. Ni Mungu amekuita kwa level hiyo na atakujaji kwa level hiyo. Wale waliopewa talanta, yule wa moja alidaiwa hiyo hiyo moja, wa mbili mbili. Kwa hiyo kila mtu kuna kitu Mungu amempa. Wala usiache mtu akudharau kwa kile alichokupa Mungu. Kifanye. Shida kubwa watu wanataka wajilinganishe na wengine. Tulia hapo ulipo. Muulize Mungu, mimi wito wangu ni upi? Kama ni kupiga deki, piga sana hapa deki. Ukija huku madhabahuni utachemsha. Na wewe kama ni wakupiga deki unakimbilia madhabahuni, utaumia. Kamata mahali ulipoitiwa. Nafanya kwa moyo wako wote. Usiseme wengine wananitegea. Hapa ni issue ya taji. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka. Nilipokuwa naanza shughuli pale, nilijitahidi. Ndani ya moyo wangu nilikuwa ninasikia Mungu ameniita kwa ajili ya Injili. Na aliniambia kabisa kupitia Marko 1:39. Akasema wewe utatoka kwenye masinagogi kuzunguka huku na kule. Ndio maana nimekuja sasa sinagogi la Ngulelo. Niko hapa. Niko naponya watu, natoa pepo, nafundisha. Alafu nitaondoka tena. Sikuitwa kwa ajili ya kukaa mahali pamoja kuchunga kundi. Bwana asifiwe. Ninajua kile nilichoitiwa. Unaona? Kwa hiyo ninafanya hivyo kwa moyo wote. Na ili kuja eneo hilo, Mungu aliponiambia nilisema Mungu hapana. Nataka nijikamilishe kabisa, niwe full sawa sawa. Nikapambana kwa staili zote. Nimefanya kazi kwenye makampuni makubwa. Nimekaa kwenye nafasi nzito nzito. Lakini kote huko Mungu akawa ananiambia hapa huko training tu, ninachokutaka ni kwenye kazi yangu. Bwana asifiwe. Mwishoni mambo yaliponizidia, nikasema sasa na surrender Mungu. Niko kanisani. Nilianza pale kanisani, sina cheo chochote, lakini nipo kanisani kuanzia asubuhi saa 10 mpaka saa 3 usiku. Nipo tu. Nasema sasa nimekuja Mungu, nitumie unavyotaka. Bwana asifiwe. Nikatumika, nikatumika, nikatumika. Ndipo Mungu akanipa promotion. Haya, nenda Marekani kidogo ukaenjoy. Bwana asifiwe. Nilifanya bure bila kulipwa chochote. Mseme ananiangalia nina vumbi. Kama ni usafi nitafanya, kama sijaajiriwa wala nini. Na sasa wewe tukuite nani? Basi mimi nitakuita mwinjilisti. Yaani upo tu hata ueleweki, lakini najua Mungu ameniweka. Bwana asifiwe. Vile ambavyo ningehangaikia miaka na miaka, hata kwenye kuajiriwa labda mpaka ningestaafu nisingevipata, kwa muda wa miaka 2 tu Marekani nilivipata. Nakumbuka ule mwaka wa kwanza, tukawa likizo ya Christmas. Likizo ya Christmas, mzee mmoja wa kanisa akaniita kufanya kibarua fulani cha kupiga piga deki.
Mwisho wa mwezi nikanunua kiwanja. Bwana asifiwe. Hivi mwezi mmoja unaweza ukanunua kiwanja wewe hapa Tanzania? Sijui unalipwa mshahara kiasi gani, lakini mwezi mmoja tu kiwanja hicho. Bwana asifiwe. Ndio likaja corona likaharibu mambo, lakini pamoja na kuwepo kwa corona ndipo Mungu akanifundisha sasa teknolojia hizi. Kwenye corona kipindi kile watu kanisani walikuwa hawaendi, ni mchungaji tu na madhabahu yako. Uniambie sasa mzee wangu hapo ungefanyaje? Si ndio kuisha? Afadhali Tanzania mlikomaa, hatufungi sisi. Corona rudi ulikotoka. Kule alisumbua sana. Yaani makanisa kuna mengine hayajafunguliwa mpaka leo, yamegeuka magodown. Kwa sababu nini? Uchumi wa kanisa si uko mikononi mwenu nyinyi? Ndio sadaka. Sanani atume sadaka. Wote wametulia nyumbani. Sasa ndio hivi vitu vinavyotumulika saa hizi. Roho Mtakatifu akaanza niambia, ndio nilikuja kukufundisha haya, ya kwamba tunaingia katika ulimwengu mwingine ambao ninaweza nikaongea hapa lakini watu 1000 wananitazama. Bwana asifiwe. Naweza nikaongea peke yangu. Na nakumbuka nikiwa kule kwa kutumia tu WhatsApp nilikuwa naombea watu wakati mwingine masaa 24. Niko tu, we nani? Tunaomba, pepo zinalipuka, anafunguliwa. Yaani siku hizi nakutana na watu wanasema, wewe uliniombea Marekani, wewe tuliomba na wewe tukiwa hapa, kwa njia tu ya simu. Tuna namna nyingi tunaweza kumhubiri Yesu. Bwana asifiwe. Kuna namna nyingi. Usije ukasema iko siku nitahubiri. Wewe, siku ni leo. Bwana asifiwe. Nafasi ni hiyo hiyo uliyoipata. Una gari lako umempa mtu lifti, atakoma huko, ni injili. Aokoke asiokoke, lakini umempa. Bwana asifiwe. Una duka lako unafanya biashara, tayari ni injili. Unakuta duka la mpendwa, hata ukiangalia huelewi ameokoka au hajaokoka. Weka, Mungu ni mwema, Yesu ni Bwana, damu ya Yesu. Ukifika tu pale utajua tu hapa injili tayari imeanza. Bwana asifiwe. Tumia mazingira yako yoyote ulionayo. Bwana asifiwe. Katika mazingira yoyote mhubiri tu Yesu. Fanya urafiki. Hebu huyu jamaa ambaye aliajiriwa na kibarua kinaisha, yule wakili akasema moyoni mwake, nifanyeje? Hili ndilo swali lazima ujiulize. Hivi nikitoka hapa duniani itakuwaje? Maana kuna wengine wanajiuliza, watoto nitawaachia nini? Yaani hiyo ndio inamtia hofu. Hivi nitastaafu hata nyumba sina. Hivi itakuwa kuwaje? Hebu geuza mawazo yako, anza kutafakari ufalme. Mungu amesema ishu zako hizo atajishughulikia yeye. Mataifa ndio wanaweka huko account. Kule Marekani unasikia wazungu, nina dijiti ngapi? Kuna B kadhaa. Yaani wale wanajua kuweka akiba bwana. Nilikakuta katoto kamoja kabilionea, kanapambana kivyake vyake. Ukicheki hela kalizo nazo mpaka ikasema nyinyi. Yaani katoto kadogo tu, lakini hakalali usiku mpaka saa 6. Kana lori lake hilo, kazi yake ni kuvuta magari ambayo yamekwama njiani. Kana ameshaanzisha kampuni yake. Baba yake ana hela mpaka anasema, yani saa hizi natumia hela za baba yangu aliyekufa, za kwangu bado sijazigusa. Unaona, wanawekeza na wanaweka vyote hivyo kwa ajili ya uzeeni. Ukiwa mzee kule Ulaya ni mateso. Kwa hiyo anajitahidi hela ndio zije kumtunza. Sasa nikawaangalia, alafu mwambie tu hata aleta basi fungu la 10. We, hela ya mzungu msifikiri inatoka tu kienyeji yenyeji. Mimi nakwambia ni wagumu kupita kawaida. Si mnaona wanawasaidia hivi? Vile vinavyoletwa ni vichenji chenji tu. Wana hela wale, lakini hela zao ni za mipango. Unaweza ukafikiri wanakusaidia, kumbe ndio umenunuliwa hivyo. Wewe unajisemesha semesha pointi zako zote, kumbe wanachukua tu. Mnasema wazungu ni wana akili sana. Nasema akili ziko Afrika, lakini wamezitime tu. Maana mtu akikwambia hebu andika proposal, proposal amechukua kichwa chako chote na wewe unajiachia. Alafu nataka nifanye hivi, nataka nifanye hivi, NGO yangu sijui hivi na hivi. Anasoma sasa, jitu ya Afrika ina akili kweli. Maono yako umeshauza hapo.
Tayari mwenzako anafanyia kazi, wewe unapeleka kama proposal, unaandika, unasema tutawasaidia, tutawasapoti. Kumbe wanatafuta akili zenu zimeshakusanywa, mkipewa kimilioni milioni, au haleluya, nimemwona Bwana. Umeshauza akili yako yote. Kwa hiyo tuna akili sana. Wewe usifikiri huna akili yoyote. Mungu amewekeza vitu vikubwa sana ndani yako. Kitu cha msingi, tulia, fanya urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Mwambie Mungu awe besti wako. Sasa huyu jamaa alitafakari. Akasema kibarua ndio kinaisha jamani. Nimeambiwa natumbuliwa. Akasema maana Bwana wangu ananiondolea uwakili. Kulima siwezi, kuomba naona haya. Hiki ndio kinawasababisha watu wasirudi huku Tanzania. Narudi Tanzania, tarehe zimekwisha. Kule Tanzania ninajua ishu zilivyo. Huko Marekani sasa. Mi wakati naondoka kuja huku, kila mmoja alikuwa anasema we labda akili zimefyatuka. Mwingine alikuwa ananiletea tu stories za Tanzania. Mjukuu wa Bishop ananiambia, hey, unasikia Tanzania? Yaani kuna mtu eti ananiomba 5,000. Unajua 5,000 ni shilingi ngapi huko Marekani? Kama $2. Ananiomba, yani analia machozi kabisa, 5,000. Wakati kule ni ya maandazi tu. Unaona? 5,000. Akasema aisee, hali ni ngumu. Rafiki yangu mwingine akaniambia no, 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 no. Ninakuomba, nilipata fursa ya kuja Marekani lakini nikarudi kizembe. Nikarudi na kuomba usije ukafanya kosa nililolifanya mimi. Sasa lazima mtu utafakari kwamba kuna mazingira fulani ninaondoka ninaenda mazingira mengine. Yaani ninakwambia haya ya kwamba ujue hapa duniani iko siku utaondoka uende mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni maandalizi ya kwenda mbinguni. Usifikiri nilikuja kukufundisha ujasiriamali huko. Nimekuja kukufundisha jinsi ya kuwekeza mbinguni. Bwana asifiwe. Lazima uwe na tafakari. Yesu alitupa mfano wa huyu mtu. Akasema kulima siwezi, kuomba naona haya, najua nitakalotenda, ili nitakapotolewa katika uwakili wanikaribishe nyumbani mwao. Bwana asifiwe. Akaanza kutafuta marafiki huko mtaani. Bwana asifiwe. Akawaita wadeni wa bwana wake, kila mmoja akamwambia wa kwanza, wawiwa na bwana wangu? Akasema vipimo 100 vya mafuta. Akamwambia toa hati yako, keti upesi, andika 50. Kisha akamwambia mwingine, na wewe unadaiwa nini? Akasema makanda 100 ya ngano. Akamwambia toa hati yako, andika 80. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru. Hapa Yesu anatuambia jambo gani? Huko duniani watu wana busara sana, wanajua kupiga mapanga. Wewe waangalie hapo kwenye kazi, kuna watu wana nafasi zile za kupiga, labda ni dereva, mafuta atanyonya, atafanya hivi, yani ana mishemishe nyingi, kila wakati ana hela. Lakini huyu anazitafuta hizo hela kwa ajili ya kwenda baa, kuongeza wanawake au kufanya vituko mbalimbali kwa ajili ya starehe za hapa duniani. Sasa Yesu anakuambia huyu, je, wana wa nuru? Sisi ni wana wa nuru. Anaeleza jinsi ulimwenguni duniani, jinsi watu wanavyochapa kazi. Kuna watu wanafanya kazi hawalali. Sasa je, sisi wana wa nuru tunatumiaje mazingira tulio nayo kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Huyu aliyewaangalia wadeni ambao bosi wake anawadai. Unamjua bosi wetu ana shida gani? Mungu ndio bosi wetu, si ndio? Ujiulize, Mungu ameniweka hapa duniani kwa ajili ya nini? Ni vitu gani vinamsumbua Mungu hapa duniani anatamani?
Ni vitu gani? Hebu hivyo kerwa navyo wewe, vile ambavyo vinamkera Mungu na wewe ukerwe navyo. Anza kuwa na kiu kufanya vile ambavyo Mungu anatamani vifanyike, lakini havifanyiki. Hilo ndilo liwe wazo lako. Hivi hapa kanisani kitu gani hakiko sawa? Hivi Mungu anataka nini? Yaani iwe ndio shauku yako. Unajiwekea hazina mbinguni. Bwana asifiwe. Jitahidi katika vipesa pesa unavyovipata, katika vitu vizuri. Niliwafundisha pale kanisani. Maana nilipoona watu wanalialia njaa pale nikasema hivi kuna shida gani? Hebu niwafundishe watu. Nikamwambia kama una duka, unauza bidhaa dukani, hakikisha unajiunganisha na madhabahu. Kwani una mamiche kibao ya sabuni, hata yani mchungaji analia sabuni, hawezi kufua nguo. Wewe unauza maparachichi huko mpaka yanakuozea. Alafu nilipowafundisha hivyo, nakwambia sasa hivi mchungaji, si unaona nimenenepa. Yaani kuna watu wananileteaga supu kila siku asubuhi, supu ya makongoro. Nilikuwaga na kunywaga mara moja moja, lakini sasa hivi kila siku asubuhi ipo. Watu wamejua na wanabarikiwa kwa sababu wanajifanyia urafiki na Mungu. Unaona, kuku zinapishana tu, unaangalia leo jogoo yupi nimpe, jogoo yupi nimtumie. Bwana asifiwe. Na wanasikia raha kuleta, sio kwamba unasema leta leta utabarikiwa. Wewe ulishabarikiwa, lakini ni fujo zako tu, ndio maana unapita kwenye mashida ulionao. Kila mtu amebarikiwa Bwana, siambiwe mpaka umhonge Mungu ndio akubariki. Kila mtu amebarikiwa. Ulizaliwa una mabaraka tele, ulizaliwa una mavipawa na makila kitu, lakini hawa wezi wanaokula nyota za watu, peleka vichwa kila mahali, wanakuwekea wewe ni mtu mkubwa sana, kumbe ndio umechukuliwa karama yako. Wewe uko juu sana, kumbe ndio umekufilisi hapo. Kila mtu amezaliwa ana vitu vikubwa. Bwana asifiwe. Ana neema kubwa. Manabii feki wamewafagia sana. Ninaomba na mtu mmoja mmoja pale counseling mpaka machozi yananitoka. Nina hasira na manabii feki, watumishi feki. Wanajifanya wanakuonekania, kumbe wanachukua baraka zako zote, alafu wanazikabidhi kuzimu. Ndio shughuli inayofanyika sasa. Natamani kila mtu amtafute Mungu wake kibinafsi. Bwana asifiwe. Kwa binafsi tulia, sema Mungu wewe ndio ulinileta hapa duniani. Fungua macho yangu nijue, nipeleke sadaka yangu madhabahu gani? Mungu alisema usipeleke popote upaonapo, lakini Mungu aongee na wewe, aseme na wewe juu ya maisha yako. Mungu kwa nini hakwenda kwa Eli, akaenda kwa Samuel katoto, akaanza kuongea nako? Samuel, Samuel, akajua hata sauti ya Mungu. Kiki kiki kanarudi. Umeniita? Bado wewe hujaitwa. Wala hujui hata kuimba vizuri. Kakae kwanza. Kanaitwa tena, umeniita? Na wakati wachungaji hawajui wito ulio nao. Unafanya wakati mwingine wanasema tulia kwanza. Lakini Mungu anadili na wewe mpaka saa mtakapo mechi sasa na watumishi. Kaambia, ukisikia sauti hii tena sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Na Mungu huwa anaongea na wewe mambo yako sana. Shida yako umefikiri mafuta, maji, sijui udongo ndio vitakutoa. Hakuna. Mafuta, jazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tufungue vipochi hapa kama kuna mafuta ya upako hapa. Mzee, si mlitoa waraka kwamba makanisa ya Pentecost hakuna kutumia mafuta, si ndio? Ole wenu tu. Bwana asifiwe. Hivyo vitu havina uzima ndani yake. Mtafute Mungu kibinafsi. Bwana asifiwe. Wanakula tu pesa zako na kuchukua nafsi yako kuiunganisha kuzimu. Ndio maana unakuta watu shida haziishi. Kwa sababu nini? Hawamtafuti Mungu, wanatafuta watu. Hawamtafuti Mungu, wanatafuta watu. Mtu kabandika mastika yake, ninalindwa, sijui kuna upako gani. Mwingine akiona picha wameacha kusali siku hizi, akiangalia tu picha najiunganisha. Najiunganisha. Jiunganishe na mbingu ndugu yangu.
Hawa wanadamu nao wana mambo yao huko. Hakikisha umejiunganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu ndio atakupeleka kwa watu sahihi. Bwana asifiwe. Anaendelea kusema hivi. Ule mstari anasema, najua nitakalotenda. Akaongea na wadeni wake pale, huyu akamsifu, akamwambia una busara kuliko wana wa nuru. Mimi naomba wana wa nuru tuwe na busara. Tujitahidi sana kuhakikisha kwamba siku ukifika mbinguni unamwambia Mungu, Mungu kumbuka. Haleluya. Kumbuka. Nami nawaambia jifanyieni rafiki kwa mali ya udhalimu, ili itakapokosekana wawakaribishe katika makao ya milele. Aliye mwaminifu katika lililo dogo huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bwana asifiwe. Nimefundisha mafundisho haya sio kwamba nimekuja ili kuwakamua sadaka, ni kwa afya yenu. Bwana asifiwe. Ni kwa afya yenu, kwamba siku zote kumbuka, niko duniani ninapita, ninafanyaje kujifanyia urafiki na huyu Mungu wangu, ili siku nitakapofika mbinguni, oh haleluya, iwe ninapokewa kwa furaha kwamba kuna jambo ulilifanya duniani, kuna jambo ulilitenda duniani liliubariki moyo wangu. Njoo mahali hapa. Siku zote huo unafikiri hivyo kwamba ninachokifanya. Maana siku hizi kuna maharusi unakuta yule alifanyaga vizuri sana kwangu na mimi ngoja nifanye. Hiyo inaishia hapa hapa duniani. Tena nakwambia kabisa, hata kama ulitoa laki haina faida mbele za Mungu, umelipana thawabu nyinyi kwa nyinyi. Lakini ukienda kwa yule ameshindwa hata suti hana, ukasema nitakushonea suti, nenda kaoe, I say hiyo thawabu ni kubwa sana mbinguni. Maana tumekaa makanisa yamekuwa kama vikoba, kwamba leta, fanya hivi, fanya. Hebu fanya kitu kwa sababu unataka mbingu zikuone. Bwana asifiwe. Mbingu zijue kuna kitu unakifanya hapa duniani. Hiyo ndio kujifanyia urafiki na Mungu. Bwana asifiwe. Hii mali tunaambiwa ni ya udhalimu. Manake nini? Itaachwa hapa. Siku ukiondoka, wanapokuzika ndugu, kama wakiweka na ile Prado yako juu, sijui. Yaani nikwambia watanyang'anyana huku mpaka ushangae. Wengine watanyang'anyia shamba la kwangu. Kwa naongea na mama mmoja jana wakati mume wake amefariki. Anasema mtumishi, yani hata ambao walikuwa na mume wake aliugua muda mrefu, yuko hata ambao walikuwa siwaoni kabisa, sasa ndio wasemaji wakuu. Sasa zile nani, yale mafao, lile shamba la sema, laiti angefufuka huyu marehemu akaona jinsi wanavyojadili. Wengine hata kukanyaga nyumbani walikuwa hawaruhusiwi, lakini leo tutafanyaje yale nani watoto, yani ndio mipango imekazana kabisa. Hii ndio maana tunaziita mali za udhalimu. Bwana asifiwe. Hebu tujue kuna mahali tunakwenda. Hebu simama kwa miguu yako, tafakari maisha yako, jinsi ambavyo umekuwa ukifanya vitu vyako, jinsi ambavyo umekuwa ukifanya mipango yako. Mungu umemweka rafiki kwa kiasi gani? Umemweka rafiki kwa kiasi gani? Umemweka rafiki kwa kiasi gani katika kila kipato chako? Mungu unapopewa kaposho kako, je, unakumbuka kwamba yupo Mungu? Unapofanya biashara zako umepata, au wewe ni kukimbilia tu kwa majirani, he, na hiki na hiki ndio wanaokumaliza. Lakini mkumbuke Mungu. Najua unaelewa namna gani ya kuwa rafiki na Mungu wako. Bwana asifiwe. Natamani kufanana na awe, natamani kufanana nawe.
Baba, siku zote za maisha. Baba, natamani kufanana na uniwezeshe, tamani kufanana na Baba siku zote za maisha. Siku zote, siku zote za maisha.
Siku zote za maisha
Baba niwezeshe, natamani kufanana na uniwezeshe, natamani kufanana Baba siku zote za maisha. Siku zote, siku zote
za maisha.
mwenendo wangu natamani kufanana, maisha yangu natamani kufanana Baba siku zote za maisha. Siku zote, siku zote za maisha. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, fungua macho yangu, unionyeshe maeneo ambayo sijafanya urafiki na wewe, maeneo ambayo nimeshindwa kukutukuza, nimeshindwa kukupa heshima yako. Ramakapoko seketeniza orimosaka remesiki. Yes, okotanandara rimokopoko seketana. Popote ambapo umekuwa ukifuatilia ujumbe huu, inawezekana ni kwenye Facebook au kwenye YouTube, mkono wa Mungu upite kwa ajili yako, uanze kufanya urafiki katika mali ya udhalimu yoyote ambayo umeipata. Oh, Mungu mwaminifu, mali tulizo nazo hapa duniani zinapita. Tujifanyie urafiki na Mungu, jifanyie urafiki na Mungu. Mafanikio yako yasikutenge na Mungu, shida zako zisikutenge na Mungu. Oh, rimo ndaramanda rabasita adonomoko ramanda ramanda rabasi rimo ndorobokolia rabasindereta adonomokopoko sekitanas ropemokotananda adanamandoro ripemokorita tonomokotata repemeseketenika potonokota rapramazanda ramandorobokolia rapramasandorobokotenika namanda odonomokotatanaka setei ropromokopoko sakatanata ripromokopokota. Asante Baba kwa kufungua akili za watoto wako. Asante Baba kwa kuwajulisha ya kwamba wanapita katika hii dunia. Asante Mtakatifu, Mtakatifu, Mungu wa majeshi, mkono wako wenye nguvu uzidi kuwa pamoja nao. Usimwache kila mmoja aliyefika mahali hapa. Mkono wako wenye nguvu uwe pamoja naye, ajue namna ya kujifanyia urafiki na wewe. Baba, mfunulie kila mmoja kulingana na kazi anayofanya, mfunulie kila mmoja kulingana na mambo anayoyafanya. Rimondoroboko poko seteneza zapamandoro naka oramasite nezizimika robomokopokota na mandarosa ramandara mandarose ika makapoko seketenindo odonomokota nakaramanda. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, na kushukuru na kulitukuza jina lako takatifu. Jina lako libarikiwe Bwana wa mabwana. Asante Mfalme wa wafalme, na kutukuza na kulihimidi jina lako takatifu. Ubarikiwe Mungu wa miungu, uhimidiwe Mfalme wa wafalme. Asante Bwana wa majeshi. Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani
Nani kama wewe?
Oh, hakuna, hakuna mwingine
Hakuna mwingine
kama wewe
kama wewe Bwana,
Bwana,
Namshukuru Mungu kwa ajili ya muda huu mzuri ambao tulikuwa pamoja mahali hapa. Ninapenda huduma ya mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mchungaji, kama utatupa ofisi yako pale saizi, kwa yule ambaye nasikia kuna mambo yanamsumbua, kuna mambo anajisikia ndani ya moyo wake, anahitaji ushauri au maombi, nitakuwa na kijana wangu pale ofisini tufanye maombi na wewe. Na pia unaweza ukawa unatufuatilia kwenye YouTube, unaandika tu Shalom Fire Online TV. Bwana asifiwe. Upo kwenye YouTube utatupata pale, ndio kanisa letu linapopatikana pale. Mtaa unaitwa Shalom Fire Online TV. Ukiangalia hapo utakuta mafundisho yote, hata ibada hii ya leo. Kama ulinuna sana utajiona, lakini umeona kamera leo inaniangalia mimi tu, basi utajiona hapo na utayakumbuka haya mafundisho yote. Maana ndio maana zamani ilikuwa ukimwona mtu na simu unamnyang'anya, we kwa nini unaangalia angalia simu kwenye ibada? Lakini siku hizi simu mwingine anaweza kawa anasoma Biblia mchungaji. Sasa unaweza notice hujaandika, lakini ukifika nyumbani ibada nzima unairudia. Bwana asifiwe. Ndio mambo ya teknolojia. Kwa hiyo pia sikiliza redio yetu Shalom Radio 97.3. Vipindi mara nyingi mimi kama leo saa 2 usiku mpaka saa 3 tuna kipindi kinaitwa Familia Bora. Alafu kila siku saa 3:30 mpaka saa 5 kuna kipindi cha kukaa uweponi. Wengi wanakiita Amenaswa. Maana pale kuna mambo mengi yanafanyika, tunaonyesha jinsi ulimwengu wa giza unapofanya kazi katika kutesa watu. Tunahojiana na mapepo. We ni nani? Umetoka wapi? Unafanyaje kazi ndani ya mtu? Sasa unaposikiliza unaweza ukapata vitu kwamba la, mbona na mimi nafanyiwa hivi? Kumbe kuna wasio na damu na nyama wanafanya vitu vya namna hiyo. Bwana asifiwe. Ndivyo vipindi ambavyo pia asubuhi saa 9 kuna kipindi tunasema sema na siku yako. Saa 9 mpaka saa 11 ni maombi tu ya kukamata anga na kushughulika. Mungu alinipa ufunuo huo siku moja, nilikuwa nimetoka saa 10. Mungu akaniambia pitia pitia makanisa uyaone. Kweli nilikuta makanisa yote ni giza giza, lakini nilipopita msikitini nilikuta watu viatu viko nje wanakimbizana kuingia ndani. Mungu akaniambia hii ndio inasababisha watu wangu wawe maskini na hawa waendelee kupanda juu. Ndio nikaanzisha kipindi cha asubuhi pale kanisani. Tukawa tunaingia mpaka redioni, sema na siku yako. Anza kutoa matamko kwa ajili ya siku yako. Kwa hiyo ukitufuatilia namna hiyo tutazidi kuwa karibu na wewe utakuwa mshirika wangu. Kwa hiyo wakati mwingine wananileteaga na mafungu ya 10. Kwa ukiona anapungua kazana kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu. Hilo ndilo kanisa la hewani. Na kazi yetu hawa wazee ambao wametulea tunawatia moyo na kuimarisha kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kanisa la hewani bila kanisa la ardhini. Lazima wawepo watu wa kukulea. Na tumeongea na mchungaji kwamba mwezi ujao, mwezi wa 8, tutapiga semina ya wiki nzima hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili kuja ni kubipu tu, lakini sasa inakuja yenyewe. Tutaendelea saa 4 na tutakuwepo mpaka saa 12 jioni. Waambie wenzako, umemwona jirani yako ana matatizo, ana shida. Ibada ya mchana tutamaliza saa 6. Huu muda wote mpaka saa 10 au saa 9 tutakuwa tunamhudumia mtu mmoja mmoja. Bwana asifiwe. Sipendi sana ile ya kugaragazana mbele ya watu. Tukae chumbani kule, ukigaragara kule tunamalizana. Mungu awabariki sana. Haleluya.
Tumia na Mungu awabariki watumishi wake. Ibada ya pili itaendelea, na baada ya hapo saa 9 tena tutakuwepo. Ni kualike kwamba njoo tumalizie kwa pamoja